Fitness. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Ni ambao ni pia ni kocha vivile wa hapa jimu ya Habibu Master Kinyogoli. Unaona. Mimi tumeweka hii kama kijitamasha cha kumpongeza Ibrahimu kwamba yani yeye azidi kufanya vizuri, ambapo pia ambao waliokuwepo hapa vile maboksa wetu vile wengine nao vile wajitume kama jinsi anavyojituma Ibrahim. Kwa hiyo mfano wanauona kwa Ibrahim Class hapa jinsi alivyofanya vizuri. Kwa hiyo sisi vivi kumpongeza Ibrahim sio kwamba imeanza ni leo tu, hapana. Hii imeanza ni muda tu, unaona. Hii kama mara ya nne hii sasa tunaifanya hii hapa kumpongeza Ibrahim. Sasa hii hapa tumeamua kumpongeza kwake hii kwa ya leo hii, tumeamua kwamba na mabondia vile wenzie nao ambao wapapa timu yetu nao wacheze, waonyeshe vipaji vyao. Ndio maana tumeamua kwamba hii kumpongeza Ibrahim Class ni endelevu. Sio ni yeye tu, hata mabondia yetu wengine atakifanya vizuri anapongezwa. Sisi tunaendelea na pongezi zetu.
Juzi bila shaka tulishuhudia pambano lile la Dulla Mbabe, naye alimchakaza Vintu. Vipi kwa Dulla? Naye kuna mkakati gani mmemwandalia kwa ajili ya kumpongeza kama hivi mnavyofanya kwa Ibra Class?
Dulla pia naye atapongezwa kama hivi, yani mtu anayefanya vizuri katika gym yetu lazima pongezwe. Yani hapa kupongezwa kwake, yani anapongezwa kwa vitu vingi tu vipo vya kumpongeza bondia wetu ili aweze kupata awe na nguvu zaidi. Unaona, ili ambapo anapopata pambano kwamba yani ana masiara, yani anajua kabisa yuko kikazi, yani anafanya kazi inavyotakiwa. Na sisi hapa tunawasimamia vizuri kwamba yani yoyote anayecheza na bondia yetu hapa gym hii Habibu Kinyogoli master hatari, yani ajue kabisa yani anacheza na mtu ambaye ni boxing professional. Anakutana nayo. Umeona? Kwa hiyo sisi hapa huyo wenyewe Dulla Mbabe anajiandaa sasa hivi anacheza na Katumpa tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunamwambia tu Katumpa yeye karibu. Sisi anacheza ndombolo. Sisi hapa tunampigia sebene la maana. Kwa hiyo tutakutana nalo tu sebene lake.
Shukrani.
Asante sana.
Kwanza bismillahirrahmanirrahim, naitwa Abdalla Heri, natokea Heri Sports Company, tunasimamia gym ya PSSF Gym ambayo Ibra ndio anafanya mazoezi pamoja na Dulla Mbabe. Ibra nilikuwa naye kama mapambano matatu hivi. Nadhani umeona pambano lake la mwisho, tulijaribu kumtengeneza kuwa mzuri zaidi kwa kuwa na footwork, kuwa na punch, kuweza kukimbia na ameweza kuifanya vizuri zaidi. Unajua mwanzo nilimuomba kwamba nilikuwa naangalia mapambano yake mengi ya nyuma, alikuwa anapigana ni mzuri, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa hana vya fitness. Kwa hiyo tukabidi tufanye kazi mimi na yeye, nikamwomba naomba tukufundishe, tukusimamie upande wa fitness pamoja na chakula. Kwa hiyo na hata utaona pambano lake la juzi alipigana, amepigana vizuri zaidi, fitness yake hali ya juu, footwork, ana akili, nguvu, power za kumsaidia. Hii inafanya kwamba athletic yoyote, uwe bondia, mcheza mpira, mwanariadha, you have to lazima ufanye mazoezi ya fitness ya gym. Nini? Gym inakupa power, inakupa speed, unakuwa flexible na unaweza kufanya mambo, yani fitness yako level yako ikiwa nzuri, unaweza kuona kila kitu easy. Nyuma sisi tunashauri mara nyingi wana michezo lazima waanze mazoezi ya gym kwa kumjenga na kumfanya awe bora zaidi. Nyuma utaangalia Ibra wa mapambano mawili ya nyuma, sio Ibra ambaye amepigana juzi. Na nataka kuahidi hata pambano lake linalokuja atakuwa ni mzuri zaidi. Mzuri zaidi. Tumefanya kazi kama asilimia 60. Bado tuna asilimia 40.
Ya 70, 80, 90, 100. Kwa pambano lake la mwezi wa 8 atakuwa mzuri zaidi ya pambano lake la juzi. Kwa sababu uzuri wa Ibra ni bondia ambaye anasikiliza mwalimu, ana nidhamu ya hali ya juu na anafuata ushauri wa walimu, sio muoga, anajifunza vitu vingi vipya. Kwa hiyo kutokana na hali yake ilivyo, anaweza kuwa bondia mzuri sana Tanzania.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.